Power.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Hii ndiyo bunge la mwananchi Kisii. For the first time nimeshangaa na nimekubali kwamba Ruto ako na watu wamechanganyikiwa. Bunge power.
Power.
Kama kuna mtu anaweza kuwa kwa bunge la mwananchi Kisii anasupport Ruto na amechanganyikiwa kabisa, eti kitu amechanganyikiwa, sitakataa demokrasia.
Ni democracy ndugu yangu.
Bunge power.
Power.
You can't compare Fred Okengo Matiang'i na Raila Amolo Odinga.
Okay.
Raila Amolo Odinga was a total con man. Bunge power.
Power.
Raila alifanya handshake ngapi?
Tano.
Ngapi?
Tangu Moi tuo tu, tangu tuo tu.
Akapima akafanya handshake na Moi. Bunge power.
Power.
Akapima akafanya handshake na Kibaki. Power.
Power.
Akapima akafanya handshake na Uhuru Kenyatta.
Na Uhuru.
Bunge power.
Power.
Akapima akafanya handshake na nani? Na William Samoei Ruto mpaka akakufia kwa mkono yake.
Ruto.
Bunge power.
Power.
Alafu mtu kama huyo conman anadanganya Wakenya eti huyo ni mtu ni mubaya, huyo hakuna mikono chafu, baadaye unapata kundani. Sasa alikuwa ameoshea mikono wapi? Raila Amolo Odinga alikuwa vitu tatu. Kitu number one, alikuwa conman. Number two, businessman.
Number three.
Number three, comedian. Bunge power.
Power.
Raila ulikuwa ukimwona kwa mkutano ya mtu amelipa onekane. For appearance ni kama unaweza lipa Eric Omondi akuja aonekane. So ukiona Raila kwa mkutano yeyote alikuwa analipwa.
Hiyo ni ukweli.
Kweli rongo?
Ni ukweli.
Bunge power.
Power.
Alikuwa huyo ni biashara, hiyo ni comedian.
Kwa hivyo hatuwezi mkombea na Matiang'i.
Number two, bunge power.
Power.
Raila alikuwa hataki kuongoza Kenya. Yeye mwenyewe alikuwa hataki kuongoza Kenya, lakini anadanganya sisi wananchi wa kawaida. Bunge power.
Power.
Anaingilia.
Hebu niambie, 207 Raila Amolo Odinga amechukua uongozi saa 2 asubuhi.
Hata haikuwa imefika saa 2
Ruto hata saa 12.
Ilikuwa saa 10 ya asubuhi.
Saa asubuhi.
Alfajiri, sio hata asubuhi. Alfajiri alikuwa ameshinda, alafu anaenda kusalimiana na Kibaki.
Alfajiri. Mafungulia macho.
For what reason?
For what?
Ruto akamwambia wacha ujinga, kwa sababu alikuwa yeye hataki uongozi,
Na ndio maana Ruto unaona kwa sababu
akalipwa pesa, yeye alikuwa businessman. Bunge power.
Power.
2022 bunge power.
Power.
Hebu niambie, wewe ndio uko kwa upande wa serikali na unaenda kusema nimeenda kotini, ni kotini. Bunge power.
Power.
Alikuwa ni mwanabiashara, anakuwa anataka wamenitumia majini ya Ujaluoni. Bunge power.
Power.
Raila alikuwa ni mwanabiashara, yeye alikuwa anataka alipwe pesa. Bunge power.
Power.
Alikuwa conman. Ya tatu, Raila aliwahi tupea pay bill ya kulipa walimu, tukachanga ikakuwa sijui ni 77 million, akakula hakupea walimu. Bunge power.
Power.
Alilipa wapi? Round 2, bunge power.
Power.
Raila akatuwekea pay bill ya kufanya election ya re-election ile ya 20 2017, tukachanga pesa mpaka mimi sasa hapa naweza kwenda kufile case.
20 2017.
Pesa yangu nilichanga, akasema October no election, October no election. Alikuwa conman, bunge power.
Na pesa imechangwa.
Power. Na pesa mshacha.
Tulichanga pesa, hakuenda kwa election. Alafu mtu kama huyu ucompare na His Excellence Fred Okengo Matiang'i, ndugu yangu,
Okay.
Ne?
ndugu yangu, we will ban you to kukuja hapa bunge la mwananchi.
Ule ni enigma bana Raila. Unaona haya majamaa wote wale, hata wewe ulikuwa kwa Raila, hata mimi.
Nani? Nani?
Hata mimi, wewe, sisi wote.
Alikuwa conman, tulimtumia pesa akaenda kujificha. Bunge power.
Power.
So you can't compare Raila Amolo Odinga na kiongozi ambaye tumemuita sisi kutoka Amerika, the 60th President of the Republic of Kenya.
Eh?
The difference is like day and night.
Yeah. Yeah. Bunge power.
Power.
So umekosea sana, tunaweza kuban kusikanyage bunge la mwananchi kwa hiyo kosa.
Ni demokrasia. Sasa unajua, wacha
No, kitu yo,
Ulisahau kukunywa dawa,
nikwambie ndugu yangu,
ehe,
ulisahau kukunywa dawa.
ndio siasa yetu, ndio tukue na siasa iko mature.
ehe.
Unajua hata kiwanja ya Gusii Stadium hii huwezi kuwa na Shabana inacheza na Shabana, unaelewa? Lazima kukuwe na Shabana na Gor Mahia, Shabana na Ulinzi, ndio kukuwe na sports, ndio ikuwe.
Hiyo makosa umekosea, makosa umekosea ni kucompare conman na Mr.
Oh,
Fix.
Na daktari mzima,
kama niyo ni sawa, nimekubali.
Ni kucompare conman
daktari na daktari.
Ya Raila nimekubali.
na Mr. Fix.
Daktari.
Ocha number 2, bunge power.
Power.
Shame on you, national government. Shame on you, all governors of Kenya. Shame on you, all MP of Kenya. Bunge wenzangu, bunge power.
Yes. Power.
Serikali iko na nafasi nyingi ya kuandika vijana. Serikali hata makaunti wako na kazi nyingi, wanafaa kuandika vijana. Eti wao hawaoni hizo kazi, wanapea vijana miti ya machembe, munaandika vijana magunzi, mpunge power.
Power.
So badala kama si nyinyi kama rais wetu, magavana wetu, ma MP wetu, mungepea vijana kazi, alafu sasa muoni hiyo, mnawapea miti ya machembe waende kuuawa. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Sijui kama niseme nini. Tafadhali, aibu kubwa, eti wewe ni mbunge, wewe ni MCA, wewe ni governor, wewe ni rais, badala ya kupea vijana kazi unawapea miti ya machembe.
Aibu kubwa. Patia vijana 500.
Punge power.
Power.
Shame on you.
Shame.
Shame on you.
Shame.
Mshindwe kabisa.
Shame.
Mshindwe kabisa.
Power.
Punge power.
Power.
So serikali zetu tunataka kazi, sio miti ya machembe. Tunataka kazi, sio gunism, sio ujambazi.
Kama ya Kisumu.
Sasa angalia, mnatanganya watu, watoto wenu wako katika mmewafungia, alafu sisi ambayo hatuna ndio mnatupea machembe tuenda kuuana sisi kwa sisi. Punge power.
Power.
Masikini auwe masikini mwenzake. Nyinyi matajiri mukae na matajiri wengine. Punge power.
Power.
Shame on you.
Power.
Shame on you.
Shame.
Ruto ni sisi tulimpigia kura. By the way, hapa kuna kura ngapi ya Ruto ya 2022?
Mimi nilimpea.
Kura mingi sana. Mimi nilimpea na nimekataa siende kumpea. Punge power.
Power.
Sisi ndio tulimuweka kwa ofisi na sisi ndio tumefanya nini?
Mimi ndio
Tumekataa.
Umeondoka.
Tumekataa. Tumekataa. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Sisi ndio tuko na uwezo wa kuandika na sisi ndio tunafanya nini? Tunatoa.
Futa.
So tunaimba one ta, one ta, one ta.
One time. One time. One time.
Na hii ndio sauti ya mwananchi. Wanasema the people's power. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Ya mwisho, nilishangaa sana Ole Karau wakati polisi officer ambao wanakula ushuru wetu, polisi officer ambao wamewekwa pale kikatiba, punge power.
Power.
Nikakuja kugundua kumbe polisi wengi ni wajinga kwa sababu hawakusoma.
Miguuni.
Punge power.
Power.
Wameenda wamenunua nafasi ya kazi. Sasa hawajui katiba ya kwamba kitengo cha polisi kulingana na Kenya ni kitengo kimejisimamia. Punge power.
Power.
Wanaitwa utumishi kwa wote, utumishi kwa masikini, utumishi kwa wenye pesa, utumishi kwa watu wako serikalini na utumishi kwa watu wako nje ya serikali.
Forward. Neutral.
Punge power.
Power.
Sasa wengine hawakusoma, walienda wakanunua. Sasa ndio maana hawaelewi ya kwamba utumishi kwa wote haufai kuegemea, haufai kufanya siasa. Punge power.
Power.
Maskari wetu tunawapenda, nyinyi ni mandugu zetu, makaka zetu, tumeoa kwenu, mmeoa kwetu, musifanye siasa. Polisi ni watu wamejisimamia. Punga power, punga power.
Power.
Niliona gari ya mheshimiwa imepigwa tena mahali mheshimiwa anakaa. Punga power.
Power.
Maaskari wetu, chukua hatua, simama kama polisi, fanya kazi kikatiba, musikae kuegemea kisiasa eti sasa mwenye ako serikalini mnampendelea na mwenye wako nje mnampendelea. Punga power.
Power.
Thank you very much.
Mpe mic. Sorry.
Yes, I'm Innocent Mosote Ogega.
Yes.
I'm Innocent.